Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital? Karibu ni kujuze walichokifanya wajumbe 36 wa mkutano wa Baraza Kuu la UVCCM katika mkoa wa Dar es Salaam leo kwenye ukumbi wa Anatoglo kupitia uchaguzi wa kura za maoni za kuwapata wabunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi. Wajumbe hao wamesikiliza hoja na ahadi za wagombea 65 waliojinadi kabla ya kura 10 za wajumbe hao kumwezesha Doris Mgeta mwenye umri wa miaka 25 kuwa mshindi wa nafasi ya ubunge wa viti maalum kundi la vijana mkoa wa Dar es Salaam. Doris Mgeta ameshinda uchaguzi huu kwa ushindi wa asilimia 27. Kabla ya kutangazwa mshindi na msimamizi wa uchaguzi huo ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo, Doris Mgeta ameahidi wajumbe wa mkutano huo kutumikia nafasi hiyo kwa uaminifu chini ya utekelezaji wa ilani ya CCM kwa mwaka 2020-2025.
Nafasi ya tatu imechukuliwa na ndugu Lilian Rwebangira amepata kura 7. Nafasi ya pili imechukuliwa na ndugu Doris Mollel amepata kura 9. Na nafasi ya kwanza imechukuliwa na ndugu Doris Mgeta amepata kura 10. Kwa maana hiyo, kwa matokeo haya, matokeo ya mshindi kwa kura za maoni kupitia kundi la vijana mkoa wa Dar es Salaam ni ndugu Doris Mgeta aliyepata kura 10.
Kwa ufupi, hayo ndiyo yaliyojiri kutoka kwa wajumbe hao ambao kwa sasa ni gumzo katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tafadhali endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa habari zaidi.
Niliyesimama mbele yenu ni Victoria Mwanziva, ninayeomba ridhaa ya kuwakilisha mkoa wetu wa Dar es Salaam Dodoma. Tukawaonyeshe vipawa vya uongozi walivyo navyo mabinti.
Subscribe Mwananchi Digital.